Pwani sasa, wakazi wa mtaa wa Kanyangwa huko Malindi waliamka kwa mshangao wakati ambapo mtu anayesemekana kuwa mstawishaji wa kibinafsi alipobomoa nyumba zao mwendo wa saa 11 alfajiri. Kuwepo kwa maafisa wa polisi waliokuwa wamejihami na ambao walikuwa wakitazama ubomozi huo ukitekelezwa ulizidisha masaibu yao, hali iliyosababisha ghasia. Taharuki ingali imetanda katika eneo hilo.
Mimi kibinafsi nimepoteza mali ya 700,000.
Huzuni, kufadhaika na hasira ziliwagubika wakazi wa eneo la Kanyangwa waliposhuhudia mali waliopata kwa jasho lao ikiharibiwa. Kisa hicho cha mapema asubuhi kilishuhudia kubomolewa kwa nyumba chini ya usimamizi wa maafisa wa usalama waliokuwa wamejihami.
Kama askari alikuwa anajua mimi niko na makosa, mbona akuje usiku, asikuje wakati mchana niko, anishike, anipeleke kotini, niende kotini, niende kujibu mashtaka, ama niambiwe pale unajenga vibaya, toa ile nyumba yako.
Why should people, their houses demolished without evictions or without even the court order?
Maafisa hao wanasemekana kutoka katika kituo cha polisi cha Malindi. Hali hii iliwaacha wakazi vinywa wazi huku wakilazimika kulala nje kwenye baridi.
Wamefika saa 10 za usiku anawea. Kuna mama na watoto wamelala. Kuna mvua inapiga. Wamekuja gari mbili za polisi na buldoza moja inavunja kama mama na watoto wamelala.
Mimi ni mama mwenye watoto 7 na watoto wangu wote wako secondary, watoto watatu. Na ndio maana nilikuwa nang'ang'ania hapa mahali nimalize kusudi niwe nitafocus tu kwa kulipa hiyo school fees.
Wakazi walioghadhabishwa na hali hiyo walifunga barabara ya Malindi Salagate na kuyazuilia magari kwa saa kadhaa. Walichoma tairi za magari na kuweka mawe barabarani, hali iliyofanya madereva kutafuta njia mbadala ili kunusuru magari yao kuharibiwa na kuporwa. Elvis Toya, ambaye ni mmoja wa waathiriwa ambaye alikuwa akijenga ghorofa ya mamilioni ya pesa, alisema alikuwa tayari amewekeza shilingi milioni 4 katika mradi huo.
Na ni gharama kwa wakati huo wenyewe ni mbaya, pesa hakuna, kazi hakuna, tunajaribu pia kimaisha kujimudu, tunarejeshwa nyuma. Kitu ambacho tunaomba tu haki yani.
George Kazungu, ambaye ni mfanyibiashara na mkazi wa eneo hilo la Kanyangwa, ambaye anamiliki duka la kuuza vifaa vya ujenzi almaarufu hardware, alisema kuwa hakupata arifa yoyote au agizo la mahakama, bali aliona tu matingatinga yakifika asubuhi kubomoa nyumba zao.
Serikali jaribu kuingilia kati, tuone tunaweza tukasaidiwa vipi, na kama hakuwa na notice tuangalie katika hizi biashara na hii mijengo tuka compensated namna gani.
Mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na viongozi wengine walikashifu kisa hicho na kuahidi kuwasaidia wakazi kutafuta haki.
Na njia sasa zifuatwe, watu waje wapewe notice ili wajulikane kwamba hivi ndivyo mambo yanavyoenda.
Huyo mwenye anadai hii ardhi ni yake, hii Kilifi iko na viongozi kutoka mashinani mpaka juu gavana. Mbona haja akatuona sisi? Mbona haja akaongea na sisi? Tunahitaji majibu kutoka kwa OCPD na OCS.
Juhudi za kupata maoni kutoka kwa kamanda wa polisi katika eneo la Malindi John Kemboi ziliambulia pakavu. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.